Siku mbili zilizopita Ali Salehe Kiba maarufu kama King Kiba, ambaye ndio mmiliki halali wa record label ya Kings Music, aliweza kuandika tarehe 3 mwezi wa 11 2022, alafu mwisho akamalizia na kialama cha mikono katika ukurasa wake wa Twitter. Sasa mashabiki zake wengi walikuwa hawajaelewa kwamba tarehe hiyo basi inamaanisha nini. Hatimaye tarehe 3 mwezi wa 11 ndo leo, na imekuwa ni rasmi sasa kwamba msanii wa muziki Tanzania nikiwa anafahamika kama Vanilla Music ameweza kutambulishwa rasmi kama ni msanii wa record label ya Kings Music. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Kings Music wameweza kuandika, kwenu mashabiki, tunayo furaha kubwa kuwatangazia mwanafamilia mpya wa Kings Music Record, alafu wakamtagi pale Vanilla. Makubwa yanakuja kutoka kwake. Lakini sasa mbali na hivyo ambavyo Vanilla Music ameweza kukaribishwa na record label hiyo, kupitia ukurasa wa Twitter tena wa Alikiba leo ameweza kuandika, first thing, first of all my fans in the US just touched down Washington DC. To all my fans back home, naomba nichukue nafasi hii kwa upekee kuwatambulisha kwenu mwanafamilia mpya wa Kings Music Records. Huyu hapa Vanilla Music, support this talent. Akiwa na maana kwamba kitu cha kwanza kwa mashabiki zake ambao wako kule USA, ameweza kufika katika jiji la Washington DC. So mafansi wake wajiandae pia kwa hatua yake ambayo inafanyika siku za hivi karibuni. Lakini sasa kwa mashabiki ambao wako huku nyumbani ambao ni Tanzania, amesema amemtambulisha mwanafamilia mpya ambaye anafahamika kama Vanilla Music, kwamba anahitaji watu wamsupport. Sasa habari za chini chini ambazo niko nazo ni kwamba msanii huyo Vanilla Music huenda akatoa EP pamoja na vitu vingine ambavyo bado havijawekwa sawa. Hii ni kutoka kabisa katika vyanzo vya karibu vya wanafamilia wa Kings Music. So kwa wale ambao walikuwa wanajaji kwamba mbona msanii katoka ana EP, ana chochote, ana nyimbo, ana nini, amesainiwaje? Issue kubwa ni kwamba vitu vingi vizuri vinakuja. So kwa mashabiki wote wa Kings Music na mashabiki wa Vanilla, mjiandae kwamba kijana wenu huyu wenyewe watatangaza ni lini, basi anaweza kaachia EP hiyo. Hiyo ni moja kati ya story ambayo inaendelea kutrendi ile kinoma noma sasa hivi kuhusiana na Vanilla Music. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Sharu sana kwako wewe ambao unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Utakuwa unatisha ile kinoma noma. Till next time, bye bye.
Maana namuomba Mungu sije tuchukua mapema, atubariki na sisi tuzione neema, na kama kweli kinywa kinaomba mama, yote nayoyaomba juu yangu basi yafike mapema, na kama binadamu tutoka kwenye mchanga, basi kaa ukijua we ni dhahabu mama. Minafurahi sana, najivunia kuliza, japokuwa.